Senegal Lions of Teranga dhidi ya Atlas Lions wa Morocco, mechi ambayo pia nayo itakuwa mubashara live ndani ya Azam TV. Mpaka sasa amesema Charles Onyango kuwa Mwinyi Kibwana ndo amechezwa kama striker, ataangaliwa ana nini, ana chachu gani kuongeza katika mchezo. Mchezaji ambaye amekuwa anatumiwa kama kiraka, mara unamuona eneo la kati, mara anasukumwa pembeni kule winga. Sasa hivi ameaminiwa kuwa katika kati. Mali imepigwa kutoka Majaliwa Jeff Wacharo, inaletwa ndani, Machaka Momanyi imekatwa na Victor Okello Odhiambo, sajili mpya akitokea klabu ya Sofapaka. Ana Mali Sadei Bano Ahero piga kule kumtafuta Kefa Swani Wanjala. Victor Okello, Dennis Koyo Maruti anaipata Fadhili Masudi mwenye mvua, unapigwa mrefu kutafuta Temesi, naingia kwenye mikono yake salama ya Anist Mohamed. Wameanza tena Mali, bado tena wanaijenga. Amaton Samunya,
Yo, karibuni, karibuni. Welcome to the live stream.
Victor Okello Odhiambo inakaa kwenye kamba,
Katikati KCB on the move.
Fadhili Masudi mwenye mvua kata Kefa Swani Wanjala, lakini bado Mali wanayo kumtafuta Kibala
Ah, bado KCB with a chance. Ame overdo. Ame overdo, ame overcook hapo.
Duncan Oluoch megeresha usoni pasi inapigwa kwake Enoch Machaka Momanyi.
Nairobi United. Nairobi United, nice through ball. Aya, Machaka, Machaka.
Sasa anataka badilisha Kibwana Sogoni.
Kibwana. Anatisha tisha sana. Ameenda nje. Nani wa Mwinyi ama ni nani? Ni Mwinyi nini?
Nafasi nzuri, angalia Rans anayoifanya Enoch Momanyi Machaka finishing ile yake Kibwana alitaka kuplace
Nini wame overdo. Ange hit on the first, like venye ameipata the first time. Ametaka ku go for the spectacular.
mpira Mwinyi Kibwana
0-0.
nje tu ya 18 na mpaka sasa vijana wa Nairobi United si ajabu ameanzishwa Kevin Wanjala anaanza pia Lennox Ogutu na John Otieno, kisha Yusuf Nasri Mainge ana overlap kuongeza idadi na mwenzake Majaliwa Charo kimbinu zaidi Tanga, ndio maana ameanzishwa na Wanjala Swani
Yeah, that was a good chance ya Nairobi United. Mwinyi ange, unaona ile like unatisha tisha before ugonge. Ame waste. Haya. Remember KCB, sidhani kama anaweza kuwa kwa touchline kweli.
leo.
Matano is mourning. Kenyan football fraternity is mourning.
Badilisha Mali inabadilisha, lakini kitu pia Charles nilimuuliza mwalimu Mali pale pembeni, kulikoni kuwa unabadilisha kila mechi, kunakuwa na mabadiliko mengi sio chini matokeo mabadiliko matano kwenye kikosi.
Amepiga over the bar. Nini, Robert Matano, coach wa KCB, ame lose his wife.
Ni ishara kuwa bado hajapata kikosi chake cha kwanza first 11, au bado anazidi kutafuta mwingiliano kwa wachezaji.
Nadhani mwanzo kabisa mwingiliano, lakini pili nadhani kutokana na mechi hizi zao nyingi wamecheza siku ya Jumapili, wanacheza hii leo, na baada ya mchezo huu siku ya Jumatatu wana mechi nyingine tena pale Sako dhidi
May she rest in peace. Yeah, kwa nini Nairobi United?
rest ya kutosha kupumzika wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi tangia mashindano yaanze.
Let me see. Wanaweza kuwa,
Kumbuka hao walianza mapema mno mechi zile za kufuzu, walicheza dhidi ya NEC FC wakaenda kule Tunisia,
remember mwenye alikuwa head coach ametoka.
hizo kwenda kule Morocco, ni kwamba tu akiba, kisha na hii inatokana pia na mchambuzi wa video
That is one, Nicholas Muyoti ametoka, amejoin Kenya Police FC. Na hao wamecollide hapo vibaya sana.
katika mechi nyingi, huyu tupumzishe mechi hii aingie mechi ijayo.
Na Kenya Police FC ni kama wamepart ways na Dusan Stojanovic.
Kumbuka pia siku 10 kutoka leo watakuwa na mechi ya kimataifa dhidi ya Azam FC kutoka Tanzania kule nyumbani, wapo nyumbani United.
Eish, sasa wamecollide head on. Ni head on ama ni nini?
Pale John Otieno Onyango naye sajili mpya David Sakwa ambaye yupo chini mpaka sasa, na wauguzi sasa wameitwa kuja kumwangalia Daudi Sakwa kama yupo sawa. Sajili akitokea klabu ya Bandari FC. Vipi madhara kwenda kumwachilia David Sakwa? Alikuwa ni mshambuliaji mzuri na alikuwa pia mali ya timu ya taifa Harambee Stars katika michuano ya CHAN.
0-0 dakika ya 6. Player wa KCB anashughulikiwa on the floor. Wamemsurround sijui ni nani.
Mbadala wake, lakini hawajaweza kuridhika.
But wamecollide.
Player wa Nairobi United akiclear ball.
Inatokana pia na mbinu ya mkufunzi wako. Kama mwingiliani kimbinu zaidi, basi wanaona ina haja ya kuendelea
Let's see. Cheza Kasarani ndani.
kama itamfaa Robert Matano na KCB na ameweza kujiunga na tunamwona
I don't know. It seems no, it is very empty. Like ukiangalia the stadium now, the other side, there's no human being except, not except, the only human beings you can see ni anaitwa aje, linesman.
pale na bandari ya Kasarani tulimwona Matano pengine inatokana pia mkufunzi ambaye ametua pale bandari, pengine naye anasema huyu hatanifaa, basi atafaa wengine.
Ala, ni nani?
Shabiki hapa amejitokeza siku ya Alhamisi baada ya kazi burudani.
Kwani ni scout nini? Hawa ni kama watu 10. Sasa hii side ingine yenye iko sheltered, but the other side kuna two human beings, linesman na ball boy.
Wapo anashindwa kuendelea na mchezo. Francis Kahata Nyamura Kitiko Mwenye machaji
Kahata ameanza bench.
David Sakwa kama yupo sawa. Salim Ali pia na benchi lake, mchezaji wa zamani Kimani, lakini mwalimu wa linda lango
Salim Ali imebidi akuwe coach. Inabidi amekuwa coach.
Uwanja ni mkubwa, unatafuta popote unapotaka kukaa unakaa.
Anasema ati uwanja ni mkubwa. Like
Unafuata wewe.
ukiangalia yenyewe,
Nyuki anafuata maua, sio sasa.
I wonder if hii game ilikuwa na tickets. Was there any ticketing information? Huyu amesukumwa hadi nje. Goal kick KCB. 8 minutes 0-0.
Mapululu Uncle Mapu, mzee wa Mnungu anakuambia yuko ndani, anauona mchezo kwa jicho la tatu.
Heroes
Boniface Munyasa amekuwa na rotation ya linda lango.
Omandak. Ama ni una watch wapi bro?
Yupo Munyasa, yupo Arnold Mozobo Matumene,
Azam TV. I watch Azam TV.
yupo naye mlinda lango kwa faida yao Oshoro Elvis.
Aya, kipa 19.
Wote wazuri. Kwa hivyo Samuel Kombo anaumwa na kichwa anapokuwa anaamua leo napendekeza huyu aanze au napendekeza yule aanze. Kila mtu ana kitu tofauti na mwenzake labda.
KCB
Sasa amerejea baada ya makosa
wamerudisha Francis Kahata.
hata sasa
So starting 11 yao, they are the home team.
ameandikisha clean sheet
Kuna Boniface Munyasa, kuna Fadhili Masud, Nashon Wekesa.
Monzobo matumaini
Okay, Nashon Wekesa, Amaton Samunya, Victor Odhiambo, Maruti Dennis, David Sakwa, Humphrey Mieno, of course, midfield maestro.
Lakini
pia tumetaja Mamaji nadhani
Kelvin Etemesi, Richard Omondi na December Kisaka.
Kiswahili anapiga pale tu wanazungumza na wachezaji wenzako bora zaidi
December Kisaka. Nadhani watu wanaitwanga June peke yake na Monday. Aya, na Sunday.
inashuka zaidi Kiswahili kwake sasa hivi madogo sana
Kuna wa Sunday, kuna Monday, Friday. Nishaisikia Wednesday.
potea mjini.
Maybe kwa movie tu.
wamepatana na kina Charles Kono, wamepatana na kina Kobe Benson,
Tulikuwanga na coach wa rugby sevens Kenya, alikuwa anaitwa Mike Friday.
Mombasa amekata Royal Club,
Aya, Monday unajua Osborne Monday, coach wa
Dennis Maruti
KCB with a good chance. Blocked.
kibuyu kimezibwa.
Osborne Monday mnajua coach wa Murang'a Seal. Jana unbeaten run yake iliisha.
Dennis Maruti
Sunday unajua nani? Sunday Ulise.
Daudi Sakwa
Offside. Aya, kwa subs Arnold,
umezidi katika eneo la mpinzani, offside.
kuna Arnold, kuna Clyde, kuna Nashon, kuna Kenneth, kuna Mathias, Fortune, Matthew, Francis Kahata, Boniface Omondi, Teja Wanumbi
Tight sana wakati anatoka David Sakwa kana hao wa Nairobi United kwa nyuma, na umeona pressing kutoka kwa vijana wa KCB kutaka kuwanyima nafasi na kulazimisha turnover kutoka kwa vijana wa Nairobi United, hususan walinzi wa eneo la kwanza.
na Francis Kahiro. Francis Kahiro au ndio starting 11
Wanafanya pressing David Sakwa, Kelvin Etemesi, Disemba Kisaka na Richard Omondi wanafanya high pressing kuweza kulazimisha makosa, kuweza kulazimisha turnover, nafasi ya kuanza mashambulizi yao kutoka kwa ulinzi.
wa KCB. Nairobi United waliamua sisi hatuna time ya kupost starting 11, mtajulia kwa grau. Ama niangalie juu nilikuwa naangalia IG, acha niangalie Facebook.
Dakika 11 ya mchezo bado ni bila bila. Humphrey Dennis Maruti mali imefika pembeni kwake Fadhili Masudi mwenye mvua, anayetafutwa ni David Sakwa, lakini mali imekwenda kwa John Otieno Nyango,
Alafu ni kama walikuwa serious wakisema Talanta itakuwa Raila Amolo Odinga International Stadium.
wamekata Temesi umetoka
Juu unaona hata the branding ndani, welcome to Rao Stadium.
David Sakwa labda pia ukasema
Okay.
Walikosa kuelewana kati yake na timu ya Bandari na wakamwaga ofa nono, labda wana beki KCB kwao hela sio tatizo, na tayari kuweza kulihama jiji la Mombasa ambalo anasema mwenyewe kuingia raha kutoka karaha, yeye ametoka kwa raha ajiunga na wanabenki KCB. Royo Carlo Tieno, pasi kwake Majaliwa Jeff Wacharo wamepoteza Humphrey Mieno
Najaribu kutafuta penye wamepost nini lineup yao, but I can't seem to find any.
Lucky Boy anashika Kesa geuka na mali Disemba Dise Kisaka ingia tena kwenye milki yake Ernest Mangwa mali imewekwa chini.
12 minutes gone, still 0-0.
Royo Carl naye pia ni sajili klabu ya
Aya, wamepost Facebook, wamesahau huku kwingine.
Ernest
Hawataki kufikia Gen Z ama kwa football ya Kenya hakunanga ma Gen Z.
Kibala geuka na mali Temesi Kevin Temesi
Yeah, kuna Ernest Mohamed. Aya, KCB trying to move.
kumtafuta Fadhili Masudi
Ah, ball imeenda nje.
umetoka ulikuwa
Aya, Ernest Mohamed, Yusuf Mainge, kuna John Otieno, Lennox Ogutu, Kefa Wanjala, Roy Okal, Leslie Otieno, Enoch Machaka, Majaliwa Charo, kuna Sami Mwinyi na Omala Duncan.
Mpango wao Nairobi United ile ya kazi wanayoifanya KCB wanaolazimisha kucheza mipira mirefu, na hata hiyo ndefu akicheza Ernest Mohamed bado anaipata wao tu eneo lile la kati vijana wa KCB
Nani hayuko? Ovela Ochieng hayuko, ako kwa bench. Juu kwa bench kuna Oduor, kuna Sifa, kuna Wafula, Steve Biko, Magare Omondi, Karamor, Kiza, Ashraf, Ovela, Gideon na Waibi.
pia kirahisi kutokana na kuwalazimisha mipira ndefu, kisha wagombania mipira ya kwanza wanabeki hawa KCB.
Waibi asha make it kwa bench. Si wameonyesha amesign leo ama aliingia kitambo, alianza kutrain na wao kitambo. Naona niko na headroom mingi.
Sema chanzo nyango kwa uwanja ni mkubwa, lazima usome, usikimbie tu pasi na hesabu, mapafu yatakatika mapema.
I don't know if that is enough.
Mpira mrefu huko nasomwa na Fadhili Masudi mwenye mvua Sakwa anaipata mali Kefa Swani Wanjala anatafutwa Duncan Omala. Victor Okello amefika wa kwanza.
Haya.
Fadhili Masudi
Juu wamesign Waibi, wameonyesha kwa socials zao leo.
Mundi watch
Wamesign Waibi from NECFC in Uganda.
mbali kabisa Leslie Otieno mchezaji ambaye anaichezesha Nairobi United.
Wame bye bye kutoka huko.
Lennox Okutu
Nani ameanza kweli? Kiza, Kiza ako bench. Kiza,
Majaliwa Jeff Wacharo ametoka nayo Leslie Otieno kwake Duncan ameanza safari pasi ndefu atafika moja
Mustafa Kiza na Waibi wote wametoka NEC. Nice through ball. Wamefika. Aya, chance Nairobi United. Ah, fluffed there. Fluffed that chance. Machaka.
tena Sami Mwinyi Kibwana composure was lacking.
Machaka amepura, unaweza dhani ni conversion.
United kutoka nipe nikupe, yani mwisho kabisa, lakini anakosa kuitendea haki Momanyi Machaka.
Amepewa tu kwa plate. Amewekewa kwa plate.
Nafasi tukiza kabisa baada ya pasi tamu
Ah, Nairobi United.
alianzisha
There was another person mwenye walibuy from NEC.
piga pasi tena kuelekea kwake Enoch Momanyi Machaka. Nafasi nzuri ya kwanza ya wazi wametengeneza vijana wake Salim Ali leo.
Amepoteza nafasi nzuri ambao
Nairobi United waliamua kwao ni Kampala. They went bananas.
lakini shindwa kutumia yao.
Wakatafuta players kutoka huko. Aya, Nairobi United starting from the back.
Ameanza tena mali Nairobi United naye Boys Mwinyi Kibwana amepoteza
Aya, hiyo ni miss pass. Guy, hizo ni vitu gani?
Saliti
KCB.
anaipata Shak Mwinyi Kibwana, good recovery.
Like uko na whole distance alafu unakimbia na ball but unapiga ndefu mpaka mse mwenye ana expect udrive uende ujaribu kumpiga man to man ni kama umempasia.
Jaribu pass kutoka Duncan Omala tena Humphrey Mieno
Alafu mko wase watatu. 3 versus 2.
pasi imecheza kwake Lucky Boys sasa watatu kwa watatu.
Aya, KCB ndio hao. Chance. Chance KCB. Aki game.
Zote zinafika ndani ya 18 ya mpinzani, lakini angalia maamuzi aliyoifanya Ashburg
Like huyu ameacha aje ball ikaenda nje.
walikuwa na idadi nzuri
Like when you have like a golden chance.
KCB na utulivu sasa ndani ya box ya mpinzani,
Aya, Nairobi United wanaanza from the back.
composure, lakini pia maamuzi
1-2, nice one. Acha tuone. Hizi pass ndefu ndefu zitawa waste.
KCB, lakini pia
Like you have the entire ground to yourself, alafu una decide kufinyia mse pass katikati ya watu
John Otieno Onyango
when you can allow watu wa nini wajaribu kukupress waachane na players wenyu.
kumwacha Momanyi
Ah, nice change, ball imetoka nje.
tafuta Majaliwa Jeff Acharo, mpira mzito mno,
Throwing. That is very poor.
hawajaweza kuipima
That was very poor from both teams. Zote zilikuwa na golden opportunity but hawajaitumia, hawajautilize vizuri. Aya, KCB trying to press.
kasi jana tolewa mbio kweli kweli,
Nairobi United getting out of that press nicely.
Francis kurusha kwenye nyavu, watu wana kasi.
Is it okay? Is it just me ama
Masudi Mwinyimvua Sakwa kwake Dennis kwenda mali katikati ya watu akitafuta Kevin Temesi.
like hawa si wanajiwaste na hizi long passes? Eh, nice one. Hiyo haikuwa off KCB.
Sasa somwa kabisa kwa uzuri
Referee anakaa alimuona mapema sana.
tu.
Ah,
Ilionekana kwa offside Disemba Kisaka ambaye alikuwa pembeni, lakini angalia
too close. I think the one who was offside ni huyu alikuwa huko kwa wings, but hapo katikati mwenye ameendea ball hakukuwa off. Two offsides to KCB. 18 minutes gone, 0-0. Kindly smash the like button and subscribe to the channel. Nakaribia 1000 subscribers. Nakaribia. Nisifike 100,000.
Hashim apigo mrefu tafuta Sakwa
Ah, too much, too much. Eh, linesman ameteleza.
atarekebisha mpira ule sawa
Imagine nikifika ile siku nitafika 100,000
Amaton Sakwa anakuwa na anahitaji jana na KCB sio
and then you will remember I was with this guy time yenye hata alikuwa tu na 980.
kumbuka, ametoka mahali kwa joto amekuja mahali ambapo kidogo kuna baridi.
It will mean a lot
Mzuri wa kwanza pengine kuweza kutoboa, bado joto joto ndani ya jiji kuu la Nairobi, lakini ifikapo muda kama huu utachukua muda wake kama miezi miwili, miezi mitatu, atakuwa ameweza kuvumiliana sana na hali ya la Nairobi.
when you subscribe. Aya, Nairobi United throwing, 19 minutes gone, still 0-0.
David Sakwa.
John Otieno Onyango
Aya, cheza moja katikati.
imefika pembeni kwake Yusuf Asli afande wa General Service Unit GSU, kitengo cha polisi wa taifa.
Pressure imepungua. Aya, KCB wana press. Yeah, so if you're joining, remember one thing we were mentioning ni
Sekisaka kaunti ya Taita Taveta. Richard Omondi anapiga pass
aya KCB. Ah, hiyo haikuwa off. Off ilikuwa mse mwingine. One thing we were mentioning ilikuwa coach wa KCB Robert Matano is mourning.
Mangena yupo makini kabisa.
Amepoteza the wife. So Kenyan football fraternity is mourning.
David Sakwa tafsiri kuwa alikuwa amezidi.
Aya, Nairobi United, Kefa.
Kefa Ocharo Aswani mali imefika kwake Shabi Mwinyi Kibwana Sogohe left
Aya, Mwinyi. Ayo ameipigia mbali lakini imekuwa parried away by the goalkeeper. Ah, offside. Ay, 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 ay. Msee amepigia nduki mbali.
potea.
Ilikuwa nani? Who was that?
Alikuwa eneo la kupotea Duncan Odhiambo Omala ambaye aliicheza baada ya kupanguliwa naye Boniface Munyasa.
Ah, Omala.
Ikawa ni call nzuri kutoka kwake mwamuzi msaidizi wa kwanza Churchill yule Bali Masa alitego Duncan Odhiambo Omala.
Nil nil. Hey, that was a good save. Very, very good save. Na hii ni nini imestick kwa mgongo yake? Hata I realize kuna kitu inakaa kama tissue ina fly huku nyuma.
Dakika 21 bila bila. Fadhili Masudi Mwenye Mvua anaipata kwa uzuri kabisa. Anis Mohamed
Aya, Anis Mohamed anapiga 19. Ala na inapata Nairobi United. Ah, shielded for a goal kick.
Majaliwa Jeff Acharo.
Hiyo ni number 23. Number 23 ni nani?
Kudhibiti mpira tu Amaton Sambu
Ilikuwa Majaliwa ndo alipiga ile nduki.
wazi hapo nafasi ya kushinda mpira kijana Majaliwa Charo, na ametumika kutokana na kasi yake kutokea kulia kuweza kupiga zile pasi za mwisho, lakini kitu ambacho wamefanikiwa mpaka sasa KCB ni wanapowafanyia pressing walinzi wale wa Nairobi United na viungo wakifanya pressing wanashinda mipira, hicho wamefanikiwa dakika hizi 20.
Aya, KCB throw in. 21 minutes, 0-0.
Haya, wanaanza moja hapo.
Dise Nashon Ekesa Lucky Boy
Good composure. Anaangusha moja mbele.
Lennox Ogutu imeweka mali chini kidogo kwake Enoch Macha Kamulaji.
Inakuwa cleared. Nairobi United wanaanza. Wasipige ndefu. Anza tu pass na msee ako karibu. Nice one.
Nairobi United amesema is not for sale, hauzi kabisa, mwacheni kumulisi.
Good. Ah, ni kama grao iko slippery nini? Aya, KCB with the ball.
Richard Omondi tena na Humphrey Mieno Ochieng Baba Kevin Etemesi, mali imefika
Aya, tuende moja mbili offside. KCB
tena kwenda kuondoa tena Onyango
corner. Msangejipiga own goal ya kimataifa. Msangejipiga own goal ya kimataifa.
faidi kona.
Acha tuone hii kona itakuwa aje.
Disemba Dise Kisaka ndio mpigaji ikiwa na goli moja kwa sasa Dise
Aya, kona. Kona KCB. Angusha moja hedi.
kichwa chake Richard Omondi.
Goal kick. Nani? Richard Omondi.
Kwani pasi tamu yake Humphrey Ochieng Mieno, lakini aliweza kuicheza wakati kipa alikuwa ametoka langoni, ingekuwa ni goli la kujifunga lake John Otieno.
Hata inakaa karibu ikuwe offside. Humphrey Mieno. Aya. Ball imerudi hadi kwa Boniface Munyasa, goalkeeper wa KCB, anaanza playing out from the back.
Naye pia alisita kufanya maamuzi. Kelvin Etemesi Injili angeucheza mpira mbele yake John Otieno, react kwa haraka zaidi mlinzi ule wakati John Otieno. Kina nao wakianza wanamtaka sana juu Fadhili Masud mwenye mvua wakati wa walinzi wale, wakati Victor Kelo siku yake ya kwanza kazini hii leo akiicheza kwa Chata Kinama John Samunya, kisha Fadhili Masud anaongeza David Sakwa anaingia ndani kucheza nafasi zile za ndani.
What is your score prediction? Piga 1-9. Umetolewa upuzi hapo. Humphrey Mieno.
Kwani madhambi aliicheza Kelvin Etemesi Injili
Sijui nani akiingia ataguza aje. Kahata, Kenyan veteran.
Disemba Dise Kisaka
Aya, tuende KCB katikati ya grao. Dancing Rasta. Goal kick.
kakwenda kufaidi kona.
Aya, ni kona, hata haikuwa goal kick. Aya, kona KCB.
Anataka sana beki KCB,
Let's see if this will amount to anything.
huku Nairobi United hawajapata kona yote, ishara kuwa wanafika sana kwao KCB tofauti Nairobi United. Imeletwa ndani kwa Anas Mohamed, ameshika kwanza, ameangusha,
Protect the keeper.
hamna chochote. Enoch Macha Kamulaji anaikusanya.
Imetoka. Ilikuwa imeanza kuwa chaotic.
Charo
Charo amecheza mbaya.
cheza madhambi Jeff Charo kwake Nashon Ekesa Lucky Boy
Haya, KCB.
Alitoka langoni akapangua bana,
Nani kipa alikuwa like ball imekuja
mpira ulikuwa
ikamgonga the same way jana nini ya Gor.
jaribu kuicheza
Kipa alinini wakati inarudi chini Felix Oluoch alikuwa hapo hivi ready kutap in.
kucheza mpira kabisa pale Kelvin Etemesi Injili.
But sasa huyu alikuwa like
Mwamuzi naye pia
past your 6 yard box. Alafu kulikuwa na maplayers wao wengi, so kulikuwa na chaos fulani kalitokea hapo.
kuweza kujiandaa. Mwamuzi wa kati Cyrus Moti
KCB with a promising free kick.
kwa pale hapo anataka kuicheza mpira Etemesi Injili.
Si ya kupiga direct, as in ya yenye anaweza lay for the players.
Mpaka sasa wanashambulia sana KCB kutokana na kushinda mpira wa kwanza, zile second balls nazo wanazipata kisha kuwashambulia wana Nairobi United.
Let's see. Aya, KCB.
tena ndefu mepata Lennox Ogutu Disemba Dise
Aya, imerudishwa bado.
maisha
Piga conversion haijuani. Piga conversion.
Mpira ya kwanza na ya pili, Dennis Koyo Maruta anaipata tu.
Aya, KCB bado.
wa kwanza Richard Omondi kataa vizuri
KCB. Aya, ya, ya, ya. Sijui anataka chance gani.
Ogutu Lennox
Wamecheza hapo hivi ni kama game ya mtaani.
Mieno
KCB chance.
Temese anakwenda Ogutu.
Corner. Sijui wase wanataka chance gani ndio wapi. Like There is literally a chance kupeana assist. And then msee ana go for goal na amekabwa na wase watatu. Like there was kulikuwa na wase huko hivi free. Aya, KCB tena bado. KCB shot blocked.
Kataliwa na Kefa Swani. Victor Okello Odhiambo anarejesha kumimina ndani
Ni sawa. Aya, imeangushwa kwa box. KCB chance.
kwake Disemba Saka.
Wanaweka pressure. KCB wanaweka pressure, imekuwa cleared.
Ule Chama Kefa Swani
Aya, Nairobi United, Nairobi United.
Sasa
Hiyo angeweza kuichip tu. Angeichip kaa jana nani?
taka Kibwana pale kuweza kujaribu mwenyewe Jeff Majaliwa Charo.
Anaitwa aje? Nani wa Murang'a Seal, Francis who?
Sawa, Majaliwa Charo anawasaidia kuweza kutumia kasi yake transition.
Mbona jina ya pili inanipotea? Angeichip before keeper afike.
Walitoka kuzuia Nairobi United, lakini pasi yake ya mwisho haikuweza kuwa sawa kabisa.
27 minutes gone. Heading into 28, still 0-0.
Wanabadilisha build up zao fulani, wanapigania second ball zile, lakini kipindi fulani inaanzia kwa walinzi wale
Aya, keeper 19.
Victor Okello Odhiambo na mwenzake Amaton Sawia.
Thank you.
Nashon Wekesa, Yusuf Nasir Mainge, Leslie Mainge amerudi kwake Anes Mohamed.
Aya, wameclear. KCB wamekuwa the better team. Aya, amemsukuma. Aya, lakini pia ameenda chini rahisi.
Kati amefanyiwa pushing pale hapo Chimieno ambaye hii leo ndiye anacheza chini kabisa na kumpisha Dennis Kuyo Maruti kipindi fulani.
Mieno. Ameenda chini rahisi. Nice through ball, KCB chance.
Imefikia Disemba Innocent Songa amepanja Anes Mohamed ya kwanza, anafika sana KCB, lakini nafasi wanakosa kuzitumia katu. Humphrey Mieno
Mieno with a good through ball.
Salum Daudi
KCB cook something. Throwing Nairobi United. Amewaste chance.
Alikuwa ameongeza idadi pale kumpa usaidizi Fadhili Masiki mwenye mvua ambaye anapanda na kushuka upande, lakini good defending kutoka kwa walinzi wa Nairobi United walimpeleka nje kabisa ili asiweze kuona ndani na lango la vijana hawa Nai Boys. Kiona anashuka naye pia Shami Mwinyi Kibwana, sio kwamba anasubiria zaidi, pia inaonekana mfumo na muundo wao uwanjani Nairobi United. Wakati fulani nilikuwa namuona Franco alikuwa anafanya vivi hivi, licha ya kuwa ni striker, anashuka chini zaidi kuongeza idadi kwa wale viungo wa kati, sawia pia na Michael Kamworor anapoanza asaliti ile jukumu la washambuliaji, anashuka chini na kuwasaidia viungo wale,
Wantisa keeper. Nairobi United on the flanks. Nice passage. Throwing Nairobi United.
imerushwa kwa haraka. Enoch Machaka Momanyi anapoantu Machaka
Nice through ball. Goal kick.
mwonekano mzuri Leslie Otieno na mwenzake Enoch Machaka Momanyi pale pale kwenye
Niko kwenye
kuweza kunaro ile post yake Boniface Munyasa fika kwa wakati kabisa.
Chevda.
na wamepata mwelewano mzuri, wameingiliana kwa ubora kabisa. Leslie Owino na Enoch Momanyi zao kutoka eneo la kati, anafanya runs yake, pasi yake Enoch Momanyi Machaka au hata pasi ya Shami Mwinyi Kibwana sawia na Enoch Momanyi Machaka akionyesha run, basi pasi ile ataitarajia kutoka kwake Leslie Owino.
Rybrid hakuna bao. 31 minutes gone, 0-0. 0-0 so far. But KCB wamewaste chances.
Humphrey Mieno
Na nini? Nairobi United chance moja.
Mainge anacheza kwa kifua tu na kumpa Ernest pale pale, imeanza kwa Kiroyo Okalo Otieno, Shami Mwinyi Kibwana Sogohe, Leslie Otieno Wino
Aya,
Dennis Maruti
katikati amemtoka vifiti Maruti.
imepotea mali, imerudi tena kwake kwenye Temesi
But wame waste. Wamerecover tena. KCB tena wame waste na wakarecover tena.
mwepesi
Aya, tuende huko kwa flanks.
mali po play
Amedrop moja, headed out for a corner. So far KCB wameokota makona but none has been effective.
Sasa wameshambulia sana vijana wake kocha msaidizi Paul Ogai
I think this is the fourth corner, yeah, corner number 4.
napeleka mashambulizi kweli kweli, ni goli tu amekosa na beki wa KCB.
Aya, angusha moja, headed out.
wanakataa.
Aya, KCB moja mbili katikati.
Humphrey Mieno Chipwaba
Humphrey Mieno, cheza huko juu. Try to move. Nice through ball.
moja kwa moja.
KCB mbele wako blunt. They are very blunt.
Dennis Maruti wanahitaji kuamka zaidi Nairobi United, kama kusema Charles Onyango, labda mechi za back to back naleta uchovu.
Aya, nice one.
Humphrey mali kwake Sakwa Daudi Sudani imekatwa Otieno Onyango, wanashambuliwa sana Nairobi United.
Kona. Wangeblanda hapo. Victor Mwange, ulibet GG.
Anapiga lile cross pale David Sakwa
First half ama 90. So far huko nje. 0-0. 34 minutes gone.
Wakati ambapo wanafanya sajili
Aya, KCB wanaanza kona huko.
Sakwa inachanjwa ndani huko, anacheza Kefa Swani Wanjala.
Kona ingine.
Wakati ambapo unafanya usajili Charles Onyango, lazima hakikishe mchezaji unamsajili fitness level zake zinaendana na kikosi chako. Ikiwa sivyo hivyo unakosa nafasi kuweza kuanzisha au hata wanapoanza hawezi kuendana sana itakuwa ni lawama hapa na pale.
Aya, hiyo ni kona ya ngapi? Kama ya sita. Sita ama ya tano. Aya, acha tuone.
nyingi, lazima ufanye majaribio kabla ya kuweza kusajiliwa.
Victor, omba hii kona ikuwe bao. Ndio kuwe bado uko mafutani.
John Otieno Onyango anapanga wachezaji wake,
Aya. Kona KCB.
anakataa Duncan Odhiambo Luocho Mala
Imekuwa deflected out. Aya, KCB bado with the ball.
Shinokia Salaki Boy
Cheza on the left flank.
Kisakisaka
Angusha moja kwa box.
Shindogeuka Richi Richard Omondi ni pale Jeff Acharo Yusuf Asli Jeff Acharo Majaliwa anapata Royo Kali tena
Imetolewa. Nairobi United wanaanza ku break out of the press. Huyu amepasiana tu, amepasia player wa KCB.
Temesi chini cheza na Amaton Samunya tena mali nayo Temesi chini
Aya, tuende peana ka through ball. Hizo ni shot gani?
ya Ernest Mohamed
Una attempt aje kufunga bao from the middle of the field na kipa ako kwa post, si ati ametoka. Aya, Nairobi United ndio hao. Break yao imebreakiwa.
Ya kati eneo tawala wako sana viungo wale wa KCB, Dennis Koyo Maruti, Humphrey Cheumieno ameenjoy sana, amepiga pasi hizo za kwenda mbele, na inaonekana ni mchezaji mmoja tu bila mpira ambaye anafanya kazi chafu Royo Kal, na anaonekana mpaka sasa wa kipindi hiki cha kwanza wanatawala, wamemiliki sana eneo lile la kati, wana beki wa KCB na wanatengeneza nafasi baada ya nafasi.
Their break has been broken. Subscribe to the channel. Niko karibu kufikisha thao.
Duncan Odhiambo Luoch
Sato tunafanya game mbili.
pasi mrefu Dennis Q Maruti
Shabana
mali anaicheza Kefa
ndio itakuwa ya kwanza na Sofapaka, alafu ya pili Gor Mahia na Mara Sugar.
mchezo wa Victor Okello Odhiambo mali ipo juu, aliyerukia ni John Otieno, amekwenda salama kwake Boniface Munyasa.
Haya. Munyasa 19.
Humphrey Mieno. Nice one.
Jaribu kutafuta
Nice one on the other side. Nice control.
tapa tapa nayo
Ah, blunder. Imepigwa nje kona. So cheki like control ingine amepiga. Ball imekuja, ameinini hivi, ikazunguka player wa Nairobi United, akakuja akaipata hii side. Almost ile ya kama unakumbuka Dennis Bergkamp versus Newcastle. So alipiga turn kama hiyo. Like ball imekuja akainini hivi akaiendea hivi na huku nyuma. But touch yake ya mwisho ikakuwa ni kama ball imebounce kwa trampoline. So
kwenda kufaidi
ikapigwa nje for a corner yenye wamewaste sasa.
ya watazama Ulinzi Stars
Piga corner nikiwa describe hiyo control.
kabla kuweza kuonekana na mwalimu Lion Robert Matano kuchukuliwa kuifaidi KCB.
Haya, Nairobi United starting from the back.
Anajaza tena kwake Ernest Mohamed, umri wa miaka 20 huyo, bado mchanga. Lennox Okutu nageuzwa mahali pembeni kwake John Otieno Onyango, uliza ichezwe wapi? Amerudi kwa pacha wake Lennox Okutu, mali iko kwenye miliki yake Ernest Mohamed, tena kwake John Otieno Onyango. Fofo amerudi tena kwake Ernest
Nini Nairobi United?
Mpaka sasa hawajaweza kufanikiwa kwa kuweza kuingia pale kati na kuchukua mpira kutoka kwa au hata kutoka kwa Mohamed kutoka chini, kwenda kwa Enoch Momanyi Machaka na mwenzake Leslie Owino, vijana naye Boyza.
Where is it? Where is it? Acha niwaangalie kwa IG. Nataka kuona schedule yao ya CAF Confederations Cup. Juu wako na Wydad, wako na AS Maniema na Azam.
Salva mchezea madhambi Roy Ogara
So the next match sioni anywhere.
zidi akamsukuma
Maybe tutaambiwa after AFCON.
chovu labda imechangia Nairobi United kuwa mpoa, lakini labda tuseme pia bado mapema, hawana haraka, timing tu.
Asante sana Victor.
Yale ameachiwa Majaliwa Kefwa Charo
Na karibu sana.
kuchungulia wapo kucheza mpira Shah mikono miwili ametupu
Nairobi United floated in.
kichwa cha kugonga mali anayo Enoch Machaka Momanyi namba 9
Chance. Imetolewa. KCB now on the move.
Enoch Machaka pasi
KCB. Hiyo si off, hiyo ni offside. Hiyo hata Victor ameona akiwa grao.
Kwa ni transition nzuri kutoka vijana wa KCB, lakini alionekana kupata mpira mbele yake mlinzi wakati wa mwisho Kefa Aswani yule ambaye alikuwa amesalia kuzuia counter attack, lakini ilikuwa ni move nzuri kutoka kwa vijana wa
Reconquistador. Reconquistador. I hope I'm not butchering your name.
United aliwahi kupiga
I hope I'm saying your name correctly.
pekee aliwahi kupiga kule
Reconquistador. Welcome, welcome. This is a live Kenya Premier League match watch along.
41 mchezo mpira
Kindly subscribe.
mchezo umepoa
Subscribe and like the stream.
cheza kushtukiza
And share. We'll keep you informed of everything happening in Kenyan football.
zote mbili.
But also we do other streams, including the AFCON. We also do basketball, the Kenyan one, and also we do some bit of world football. Wycliffe Okello, si app natumia Azam TV. Ni Azam TV. Nice through ball KCB. Ai! We imagine msee amebaki na kipa one on one and then anajitega.
Wasiwasi ule.
All alone with the goalkeeper, and he just trips himself.
Pasi tamu pasi ya Sebadisi Kisaka
Unprovoked. That was a fantastic through ball. He could have just even made a pass.
likosa kutulia tu kumaliza.
Yeah. Oh, he missed the ball. He missed the ball.
Kelvin
Victor, kama unacheki game.
mpaka sasa unampenda, ameweza kufunga magoli matamu ndani ya uwanja huu wa Moi Kasarani.
Najua hapo umecheka. Already liked and subscribed, my friend. Thank you so much. Thank you, thank you.
Royo Carlo Otieno,
Thank you so much. Mexico in the house.
Otieno Wino pia tayari alikuwa ametoka.
Aye, nice. I pronounced it well.
Anakosekana United.
Thank you, thank you. Aya, Nairobi United out for a throwing. 42 minutes gone, still 0-0. KCB 0,
Alama 22 mpaka sasa
Nairobi United 0. KCB wasted all the chances they had.
ila wamecheza mechi chache.
Let's see. Foul.
United wamecheza mechi 13, hii ikiwa ni yao ya 14. Lakini kwa upande wa pili cheza mechi 10
Yesterday's stream was nice, was historic.
yao ya
We had 4,000. Let me see how many followed the stream live. Let me see. But this now is later on, way later.
Dennis Koyo
How many? 4,105.
Ochieng,
When yesterday's stream, when we were streaming Gor Mahia against Murang'a Seal, KCB moving on the flanks.
Sebadisi
Nice one.
Koyo Maruti
1, 2. Eee, nice passage of play. Change wing.
wanavyotaka nayo
Aya, bado KCB. Nice cross. Chance. KCB shoot. Seems like a rugby conversion. Rugby conversion. Yeah, so previous streams, we had 4,105 Gor Mahia against Murang'a Seal, 2,072 Nigeria against Morocco, and then we had what?
Winga huyu David siku yake ya kwanza kazini.
542, that's Azam FC against Simba. We had 1,387 FC Leopards against Nairobi United.
Usisimame kama wewe sio bendera.
Yeah, so far so good.
Follow up ya shot, labda ndicho ambacho hawakufanya.
Veronica Magovi. Karibu, karibu. Karibu huku, bado iko 0-0, dakika ya 44. 45 minutes gone now. Let's see, 2 minutes of added time. 0-0.
Mlango wa KCB mwanzo anafungua kaunti, dakika 2 za kumaliza kipindi cha kwanza.
Still 0-0. 0-0, 0-0. Still 0-0.
Anagusa anatoka
Aya, Nairobi United on the move. Nairobi United! Hey, Nairobi United! Take a bow, take a bow. Wow.
Sami Mwinyi Kibwana
Wow.
aligusiwa tu walikuwa wamepoa mchezo kwa
Wow. That's a power shot.
lakini ghafla
Hey, Odhiambo Joe, 29, number 29, Odhiambo. Hey, that's a powerful shot.
Goli la
Whoa. That's a good goal. It makes it 4 goals for him now. 4 goals for him. Bro, tell me these games are not rigged.
kweli kweli.
It always happens on 45th minute. It could be a coincidence. You remember,
Kibwana tumbe yake Victor Okello
who was that? Mwinyi with an...
kwa kasi na technique, mpira haupai juu lakini haujaenda mbali sana.
That's a good goal. Ish. Yeah, so I don't know. You remember when the English Premier League was starting and Liverpool seemed to always win in the dying minutes. Did it seem rigged? But of course, you can highlight, especially in the Kenyan Premier League,
Sana Duncan Chomara Fatah Lakini umeona kazi ambayo ameifanya kama striker.
Maybe for the streams that we have done, the game between Gor Mahia and
Shambulizi kwa akicheza pembeni kwake Duncan Odhiambo Oluoch.
Kariobangi Sharks, yes, they scored early, but they also scored in added time.
Walikuwa ya kwanza kabisa walikuwa na beki wa KCB, lakini nafasi ile ambao wameweza kuipata Nairobi United na kuitumia na kupata goli lao la kwanza kipindi hiki cha kwanza.
Which other one?
Shuti nzuri kutoka kwake Duncan Oluoch Omala mwezi huu wa kwanza.
Yeah, I don't know. Maybe for now we could probably go with your analogy and then we see. But that was a good goal.
Kipindi cha kwanza
Like you can't say that
alioleta
maybe it was an error by anyone. That was a powerful shot.
Duncan Odhiambo Oluoch Omala, umri wa miaka 19, goli la nne analipata leo. Kazi
Ha, halftime.
KCB imetamatika Nairobi
Halftime, KCB nil, Nairobi United 1. KCB fluffed their chances and they just allowed, I don't know, not even allowed, like Nairobi United just soaked in the pressure. All those chances, KCB should have been like 4-0 up before that goal was scored. So probably by this time it could have been 4-1. No, 4-2 if also Nairobi United had utilized their chance earlier on as the game was starting. So that's how it sits. That's a powerful shot. It was a powerful shot from Odhiambo, which ensures that they stay in the lead. And of course, Nairobi United is a good side. So for them to be out here languishing below the table, and apparently when the league was starting off, people expected them to be among the title contenders. Then they really need to up their game. So as it stands currently in the Premier League table, Nairobi United, if they win this, they go on 23 points. But currently, without this, they are on 11th with 20 points. So if they garner 23 points, they'll reap. It's like sowing what you reap. Leapfrog KCB on 7th position because KCB have 22 points. But then what's the... No, goal difference won't even help them. So they'll just be on 7th with 23 because KCB has 22. But then again, this is their 14th match. This is their 14th match. That is if their game against Gor Mahia doesn't, is it, if it doesn't end the way it did, because we are still expecting an outcome. We are expecting an outcome from who? From the disciplinary committee that FKF set up to look into that matchup between them and Gor Mahia. And once that is settled, then we will know the fate of that game, because it ended 1-1 in the 58th minute. But now the problem that is there is that the committee that was set up to look into that matter apparently is not constitutional. So we await to see probably the results. If they come out, the team that will feel aggrieved might protest that, oh, that committee was not properly constituted. So it's a wait and see to get to know what happens there. What does it mean to the table? Not so much, especially for the guys on top, because you have Gor Mahia and FC Leopards still leading 30 points, but Gor Mahia ahead on goal difference, albeit with a game in hand. And then the rest of the pack, these are how many? 1, 2, 3, 4. 4 teams: Kakamega Homeboyz, Shabana, Kenya Police, and Tusker, all with 24 points. So, but Kenya Police have a game in hand. So if they win, usually we say goal points on the board over games in hand. So if they win, it takes them to 27, which is within sniffing distance Of the leading pack in Gor Mahia and AFC Leopards. But on a sad note, again, Robert Matano, who is the head coach of KCB, lost his wife. So he's in mourning, KCB is in mourning, Kenya Premier League is in mourning, the Kenyan football fraternity is in mourning. So we pray that she may rest in peace and that Robert Matano may be comforted. Yeah, so that's that. That's how it sits. Yeah, what's your take? Man like who? Where is he? Where is he? Victor. Victor is in the stadium. He was following the stream until he got to the stadium. He was running a bit late. So he had bet on this game, goal, goal. So far, I think now he'll be supporting KCB to equalize. You are a good man, my friend. Ah, thank you so much. Thank you so much. Melels Millicent, hi, Fans Fireball today. I am late, ndio kuingia. So first half imeisha 2-1. No. First half imeisha 1-0. Thank you so much for joining and thank you for the support. I really do appreciate that we have guys who are coming back. I have recognized like three. Is it three? No, two. Millicent and Veronica. Thank you so much for joining the stream. Anyone who was here yesterday, and thank you so much, Reconquistado. Reconquistado. Eugene Odawa, I like the way you analyze 100%. Oh, thank you. Thank you so much. Thank you so much. Really appreciate. So far, so good. KCB really need to up their socks and they need to take advantage of the chances that they are having, because as it is right now, they have pulled the stats in the game. Nairobi United with 2 shots on target against 1 for KCB, 2 of a piece are off target. But in terms of the possession, KCB controlling 59 to 41. Kasarani is the entire side of that. Which side? I don't know. Inaitwanga, how is it referred to? But the other side of the stadium is completely empty. You can only see the linesman and the ball boy. So this other sheltered side, that's where the fans are. Nairobi United. And you know, Nairobi United have been, I don't know about their management. Of late, their head coach left, went to Kenya Police FC, that's Nicholas Muyoti. Recently, you heard that he signed on as the assistant coach. But word is that today, Kenya Police have let go of Dejan Stojanovic, who is the head coach of Kenya Police FC, because of the bad results that have been coming. But then again, you realize that Kenya Police are also letting go of 6 foreign-based players that they signed before the season began, and they have also been recruiting. Yeah, they have also been recruiting. So the side that won the league last season, you remember that Kenya Police are the reigning defending Kenya Premier League champions. So that side is like a pale shadow of themselves, if you ask me. In terms of signings today, Nairobi United unveiled another Ugandan from NEC FC. And you know that Nairobi United have bought 3 players from the same team this season. So they have brought on board Charles. Let me see.
And they are calling him Engineer. They are calling him Engineer. Charles Waibi. Charles Waibi. This is the statement that they put out. We are delighted to officially announce the signing of Charles Waibi, the engineer. The versatile attacker joins us from Ugandan Premier League side NEC FC, bringing elite skill as a winger, forward and attacking midfielder. His arrival adds crucial firepower to our front line. Welcome to the capital, Charles. Let's make history. One city, one dream, one champion. Yeah, that's Charles Waibi. You remember this whole signing issue started off when they brought on board Mustafa Kizza, who has played at a particular time with our former captain in Victor Wanyama in the US for Montreal Impact. And then they also welcomed Sematimba as well from NEC FC. I don't know what's their fascination with NEC FC or what's happening in Uganda that people are just raiding them. Because also even for Vipers, Vipers is like, they are the Ugandan champions, but they have been raided for Alan Okello. Alan Okello is a bad man. You saw him in the Chan Championships that we co-hosted with Uganda and Tanzania. So he has moved to Yanga Sports Club in Tanzania. Those are the Tanzanian champions. Yeah. What else do you want to know in Kenyan football? You can say it in the chats, and then we ile tutaweza kujibu, we will respond. I like the way, I have read that one. Nani wamewin, Tusker or KCB? No, Tusker is not playing. This is KCB against Nairobi United. So currently, as it stands, Nairobi United are leading 1-0 and it's halftime. I like the way. Mbona, why do I keep going back? I am wondering, could you help me out with a realistic prediction? I am gambling. Want to put some money in. Is there any link to see the match? No, there's a local broadcaster who is showing the match. So unless you're following it online, like these live score websites that they keep updating. I don't know if they usually have like live commentary of some sort, but you can try which one, like SofaScore. I think SofaScore gives a lot about Kenyan football. Yeah, you could try SofaScore and see if you'll be updated. What is your prediction for this match? This match has, okay, I don't want to mislead you so that I seem like you lost your money because of me. But before the match kicked off, for me it had a draw written all over it. But so far, as you have been following the stream, KCB has been like on the up. They were the ones applying more pressure, but they have gone down 1-0 at halftime. So I am not a very good gambler. Yeah, I'm not a very good gambler, so don't take my word for it. But you can, like some people here can advise you. I don't know, Victor had bet on this game. So maybe if he's still in the chat, he can give some bit of insight. Yeah. We wait for the second half.
So if you're also following up on the Kenyan national ladies team, you have the Harambee Starlets who have been drawn in Group A of the Women's Africa Cup of Nations, which is set to be held in Morocco as well. Remember, the AFCON is currently on. So for the women, the WAFCON, they're in Group A, and they will face the hosts Morocco, they will face Senegal, and they will also face Algeria in the same group, in the group stage. So this one will kick off on the 17th of March to the 3rd of April. 17th March to 3rd of April. I don't know if you guys remember Herit Mungai. Herit Mungai, if you are a follower of the Kenyan Football League, Herit Mungai has joined Bandari. These are just updates. I'm just trying to give you some updates on the Kenyan football scene, be it transfers from different sites. Who else? Goalkeeper Brian Olango has joined Sofapaka on a 6-month loan deal from KCB. Aha, okay. And you remember that Sofapaka let go of another goalkeeper. Like they agreed on mutual terms to part ways. Who else? Enoch Masinza. Enoch Masinza from Kakamega Homeboys has cut ties with the club. We are back underway.
Richard Omondi Dipa refa kiwanja cha
We are back underway in the second half. We are back into the second half.
Umeona wamereact haraka wa KCB kipindi cha kwanza,
KCB now moving from left to right. They are down. Ah, chance KCB! Ah, side netting. Side netting.
mguso wake wa kwanza tu anafanya kazi kubwa mbele ya walinzi wale wakati kuweza kuweka chini ya pressure Francis Kahiro.
Side net.
Na kipindi cha kwanza Kelvin Temesi nchini haikuwa siku yake, unaona alishikwa na kigugumizi cha mguu kipindi cha kwanza, lakini alikosa utulivu kabisa, alikuwa na pressure na papara ndani ya 18 kipindi hicho cha kwanza.
Side netting. Aya.
Nashon Wekesa amepata mali Dennis Koiga
KCB clear the ball, but it's out for a throwing. Nairobi United with a throwing.
lakini akiwa nao Kefas Wanjala kitokea klabu ya South Sea Rangers,
Decides to...
hawana uzoefu hii wa ligi kuu
What was that? How do you stop? Like, okay, you win a ball from a throw-in, you're alone on the touchline, and then you just hit it out.
mpira mrefu.
It's like you're clearing it, as if you're in any kind of danger, but you're not.
Mwezi wa Januari umekuwa mwezi wake hapa katika zile tuzo za mchezaji bora wa mwezi. Oluoch yupo naye anapambana, anazitaka 50,000, anataka na kikombe kile.
All right.
Ofra amepata Amaton Samunya, Disemba Nise Kisaka,
Aya. Nice one on the flanks. Nairobi United win it.
Yusuf Nasir Wekesa, Francis
Hey, that's a bad pass. That's a bad pass. KCB with a chance.
rudi nyuma katika Yusuf Nasir
KCB, yeah, it's no longer a dangerous ball.
Kahiro anazunguka zunguka we Richard Omondi
What are they trying? Humphrey Mieno fouled.
Mieno chezewa faul na Leslie.
Promising position, free kick. Humphrey Mieno fouled.
Uzoefu kwelikweli Humphrey Mieno, mara ya kwanza kuwepo katika ligi kuu Kenya ilikuwa ni mwaka 2008 akiwa na klabu ya Mahakama. Sasa kutoka mwaka 2008 mpaka sasa hivi piga hesabu karibu kwa miaka mingapi akipiga ligi kuu Kenya na mataifa mbalimbali
Let me let betting people on the chat.
akiwa na
I don't know if you can help.
Lakini pia kule St.
I don't know. I don't know stuff about gambling a lot.
Churches,
So I would give bad advice.
baba mzazi wa watoto wawili of two.
Free kick, promising position for KCB.
Disemba Dise Kisaka ipo pamoja Richard Omondi Kipara.
Promising position.
Sema ni Kipara Maraibu.
Will he go for goal? Let's see.
Sema Peter Richard Omondi amekataa kwanza.
Yeah, saved by the keeper.
John Otieno Nyango
Richard Omondi bado anavizivizia second ball zile, ni mzuri wa kumalizia wakati wa kuingia Nairobi United basi kwa pale karibu kabisa kuweza kumaliza mipira ile ya pili.
Ni wale kurushwa
If you're joining, it's 0-1. KCB nil, Nairobi United 1. Goal courtesy of Odhiambo with a power shot.
Nation Wekesa na Ball Humphrey Mieno Ching kwake Nation Wekesa somea shule upili ya Zetech, nisomea habari na teknolojia, information, mawasiliano na teknolojia, information technology IT.
Throwing KCB.
Pia alisomea shule ya upili ya Ricardo Boys.
Nice one.
Humphrey Ching Mieno kwake Disemba Dise Kisaka amerudi kwake Amatus Moja Wekesa kwake Humphrey Mieno Baba
Humphrey Mieno. They go back. Starting out from the back.
Baba lazima pressure yuko fit kutoka miaka yote hiyo mpaka sasa, sio jambo la kuchukuliwa na wepesi mno. Cheza madhambi Kefa Swani Wanjala
Yeah.
pigo mrefu
Hey, ball floated in.
umetoka Ernest mwepesi kwake,
Goalkeeper takes it. One tisa.
pigo mrefu huku Tanzania Enoch Machaka Momanyi ameshindwa kuteleza.
This second half has not started as lively as maybe the first half was. A nice Nairobi United in midfield.
Roy Okal Masri Mainge Enoch Machaka Momanyi mtaka Leslie Otieno
A nice one, Machaka. Let's go one. Nice one too.
amezunguka na mtu teleza mwenyewe amepata bado mali imerudi katika miliki ya Nairobi United.
Ah, too much. That was too much.
Na mtafuta Omala Fadhili Masudi mwenye mvua amekuwa mwisho kucheza mpira. Mali kurusha sasa, tayari mpira umerushwa. Roy Okal Omala anaipisha akitarajia Kefa Wanjala Aswani atasoma radi ile, lakini hakuwa rada, hakuwa makini, hakutarajia. Ni mali ya kurusha tena Kefa Aswani
Who are you rooting for? Derek Omondi. Huwezi fanya hii stuff na jazi ya Arsenal kijana. Man up. Ndio iko safi. Hii ndio iko safi. But unaweza kuwa unasikia vibaya after jana. Show times red.
chukua nafasi kwake Otieno Sanya
One day your channel will grow. Continue grinding.
Disemba Kidusi
Asante sana. Thank you so much. A nice delivery taken.
Machaka kwa Leslie ameanza safari Shami Mwinyi Kibwana.
Aya, Both teams to score.
Naomba radhi Michael Ovella Ochieng ambaye alikuwa tayari alikuwa yupo more open.
Any gamblers in the house? If there are gamblers in the house, you can try and, I don't know,
Medi Anes
help each other here. I am not very good at gambling. Nairobi United floats one in.
kutoka Shami Mwinyi Kibwana.
Mwinyi with the ball. Hey, that's a handball.
Shami Mwinyi Kibwana amecheza madhambi mbele yake Fadhili Masudi Mwinyi
What? It's given for a foul. There was shirt pulling.
Akienda chini Fadhili Masudi. Labda mwalimu Robert Matano alimuona akiwa kule Tanzania katika ligi kuu. Kama huwa atanifaa.
Hey, Nairobi United on the break. Ovella Ochieng is in the field now. Float one in. Parried by the goalkeeper.
Munyasa.
KCB now on the move. Counter attack. No players up front. Just hold on to the ball. I thank you. Play nicely in the midfield. Slips. Ball taken. Nairobi United. Wanasonga. Let's see. Hey, Mwinyi. Nice through ball. Nairobi United. Odhiambo would have scored the second goal. Munyasa was quick to that one. There was a nice through ball.
Sakwa.
But Odhiambo wasn't clinical on that one.
Kwa Kitedi.
Would he regret? Let's see if KCB score this one.
Isoma Leslie.
Amenyang'anywa.
Pasi na
Aya, through ball to...
Vita ukiwa
He was trying to find Odhiambo. Goalkeeper wasted ball. Nairobi United still. Hey, nice pass. It's a good wall pass. Ovella Ochieng. Ovella, Ovella, Ovella. There's a chance to pass to your players. There was a chance for you. And then you...
Duncan Omala.
Ovella Ochieng angepasia tu player wake mapema, but ameacha msee afikiwe.
Ovella Ochieng na nafasi ile ikaweza kupotea. Walikuwa wanatumia transition hizi taratibu tu. Hii hapa ilikuwa ni chance kwake Duncan Odhiambo Oluoch. Angalia pasi ya Shami Mwinyi Kibwana, alizalisha goli la kwanza Shami, na hii hapa ilikuwa ni pasi nyingine tena. Kipindi cha pili imegoma, ilitokana na ball carrying ability yake mlinzi wa kushoto Kefa Aswani Wanjala ambaye alipanda na kupiga pasi ile kwa Shami.
Shami anashambulia na pia anakaba. Magandi tu juu huku akisubiri kuletewa mpira. Anashuka pia iwapo anahitajika kusaidia katika ulinzi. Na ndicho ambacho amekifanya hapa mpaka kuweza kushindia klabu yake foul.
56 minutes gone. Nairobi United 1, KCB 0.
Afungwa
I wish KCB to win and condolences to Coach Wao for losing his wife. Yeah.
Duncan Omala. Shami Mwinyi Kibwana. Mpira umeanzwa kwa haraka. Ametafuta Francis Kahiru Mwihaki.
KCB, ah? What was that?
Hana support.
It was an offside.
Anaona anashambulia pembeni, anatoka nafasi yake ya kati Francis Kahiro Mwihaki na kwenda pembeni. Kwa hivyo akitoka lazima mchezaji mmoja, na unaona Richard Omondi naye pia anaegemea kulia. Kwa hivyo hamna mchezaji, itamlazimu Humphrey Ochieng Mieno kupiga runs, lakini pia Dennis Koyo Maruti kuweza kufika nafasi hiyo.
Dennis Koyo Maruti pembeni kwake Rudi Sakwa.
Aya, KCB floats one in. Still KCB. KCB shoot. Ish. Parried out for a throw-in. Whoa.
Tafutwa kwelikweli Anas Mohamed.
Cha kuifanya ndani ya KCB. Second ball yake Dennis Koyo Maruti kababatiza kwa mlinzi yule.
Naye Nacho Wekesa anakwenda kurusha mrefu.
Goal kick.
Goal kick. Victor Okello Odhiambo, Sofapaka, Mathare United. Kwa anavaa utepe unahodha ikiwa Sofapaka pale. Sasa hivi tutalazimika kutafuta
That was a long throw. You'd think it's a corner kick.
nahodha mwingine baada ya kuweza kuondoka. Ameondoka wengi pale Sofapaka. Ramuel Simiyu Tamasha ameondoka, Derrick Maruti ameondoka, hata wachezaji ambao wameyari kuweza kufungasha virago na kwenda kusaka tonge kwingine.
58 minutes. 0-1.
Kumbuka dirisha dogo la uhamisho lipo wazi, kwa hivyo usajili bado unaendelea. Unapohitaji unaongeza, unaingia sokoni. Ndio dirisha ile ambayo tumepoteza pia Double R Austin Odhiambo amekwenda kule Beirut, Lebanon, kusaka tonge. Disemba Dise Kisaka amekwenda kuondoa Yusuf Nasri Mainge. Shami Mwenye Kibwana Sogohe amemtafuta Duncan Omala Oluoch amefika. Duncan angalia tunapiga pass. Shami Mwenye Kibwana
Aya, Mwinyi, ah.
litaka kuunganisha pale pale na mguu wake kushoto
He was going for a spectacular.
pale pale
Kuna bao ingine ilifungwa na Thierry Henry akicheza na Manchester.
goti na
Like, ama anaitwa aje?
Umeona msimu huu anapiga pasi tofauti kabisa. Umeona kipindi cha kwanza
Derek Derek anaweza nini, nimeanza kuongelea stories za Arsenal.
Shami Mwenye Kibwana Kisa cheza kama namba
Like there was a ball that was alipiga tu one touch hivi alafu akageuka kama
tengeneza profile tofauti kabisa kati ya kiunge na vijana hawa Naibo.
amepiga. Mwinyi alikuwa anajaribu hiyo but akapiga penye tumbo inaangalia. Aya, Ovela Ochieng on the flanks.
Bwana na Matwisa natumia Sangala
Ovela Ochieng. Ovela Ochieng. Ah, corner. Na goal kick.
mwisho Michael Ovelo Cheng jambo la kufanya ama
Wamepewa goal kick.
papo hapo, mpira unaanza tena. Nashon Wekesa, Richard Omondi Dibala kwake Disemba Dise Kisaka aiandaa Sakwa, David Sakwa,
Aya, December. There's a guy called December kwa KCB. If you thought
Humphrey
we only have 4 days of the week, I know there is Monday, there is Sunday, there is Friday. I don't know if there is a Wednesday. For Wednesday, I know a movie, someone called Wednesday in a movie. But I know Monday, Friday, and Sunday.
Dennis Koyo Maruti
And then for a nice one, KCB.
bado Maruti Sakwa we Sakwa
Let me ask, how is it that you have a through ball from the flanks?
Aisha kweli mabadiliko anakwenda kushuhudiwa
You're just outside the 6-yard box, and then you hit way above the crossbar.
Gideon Omondi na Brian mwingine
How? Under no pressure.
anakwenda kupumzishwa Leslie Otieno Owino ambaye amekimbia kweli kweli, anapumzishwa nafasi kuchukuliwa na Brian Magare.
Under no pressure. I wonder. What was I looking for? I was looking for something from Nairobi United.
Naotazama Shabana Gideon Otoni Otieno Omondi pia analetwa mchezoni kuchukua nafasi yake Sogoe Shame Mwinyi Kibwana aliyezalisha goli la kwanza kupitia assist ile Magare kwake Lennox Ogutu, David Sakwa, Michael Ovelo Ochieng
Hey, hey, Ovela, nice fighting.
ameikosa
Hey, Nairobi United.
Mara
Omala.
Machaka kwake
Yeah, how did he miss that? Machaka. Empty net.
hivi leo kataa kuingia kwenye nyavu.
Machaka misses.
Siku mbaya kazini.
That was an empty net. Machaka misses.
Machaka run zake anazifanya sawa kabisa, lakini umeangalia mageuzi aliyofanywa naye mkufunzi wa zamu Salim Ali kumleta ndani Gideon Otieno kwanza kama sasa mshambuliaji, unaona anatulia kabisa ndani ya 18.
Even the commentator saying that the runs were good, but then again,
Angalia, aliiweka mwili wake sawa, akaachia fataki ile, lakini finishing ikawa thabiti kwake Machaka.
but I think he didn't expect to get that ball.
Na angalia sababu yake Salim Ali sasa na viungo wawili wazuiaji, hii itampa nafasi zaidi Royo Kala ambao sasa watakuwa wanazuia mashambulizi pamoja na walinzi wale wanne.
Nashon Wekesa, Richard Omondi Dibala, Lennox Ogutu amepata kata ya mtafuta Yusuf Nasri Mainga, lakini amekwenda nje na itakuwa ni mara ya kurushwa. Siku unaweza ukashangaa nini kinakuandama, unakosa nafasi ngumu, unakosa nafasi rahisi. Richard Omondi nyepesi kwake Ernest, ameiokota tu
I think KCB are beginning to give up.
na clean sheet moja tu mpaka sasa Ernest Mohamed akiwa amezidiwa pamoja na Bernard Jairo akiwa na zake
KCB are beginning to give up.
ameruhusu magoli 15 mpaka sasa Nairobi United, ishara kuwa kwa wastani kila mechi lazima aruhusu goli. Amekwenda chini Duncan Omala, labda huenda ikawa misuli nayo imeanza kuchoka.
That goal scorer is down.
Miongoni mwa wachezaji ambao uliopita na kupanda nao daraja na bado ameweka ule moto kuwa nao. Baadhi ya wenzake waliokuwa nao kama Isaac Omweri tayari ameondoka klabu ya Nairobi United, amejisajili na klabu ile ya Mathare United ya Slum Boys.
I think there's a problem with my network.
Relax, enjoy, have fun.
Again, just like yesterday.
Mchezaji tu
Na amezidi kumpa
Is it a time thing?
weza kumwongezea tu matumaini kuwa umepata nafasi mbili hizo za wazi, ya tatu huenda ikawa ni goli.
Is it a time thing that at this particular time
Kuweza kutolewa mchezoni ni kumuhimiza tu aendelee kukifanya kile kile anachokifanya, kujiunga na safu ile ya ushambuliaji, kumake run zile zile ambazo amezifanya mpaka sasa, basi huenda akapata goli.
my network seems to be very static?
Magoli matatu mpaka sasa msimu huu,
KCB, if you'd like to see the goal that
huenda akapata goli sasa, anaongoza kwa magoli
Nairobi United scored, courtesy of Duncan Omala Odhiambo in the 55th minute scored, head over to Fans Fireball on
eneo ambalo linatofautisha timu ya KCB City anakwenda kuingia Royo Khan kwake Enoch Machaka Mali
Instagram, on Facebook, and also on TikTok.
Wanjala Swani
I have posted it there. That is what I was trying to do. I have posted the goal. So head over there and be sure to follow.
Silas Moti Pilato kati toa jasho, anakimbia kweli kweli, anafika katika kila eneo la tukio kwa wakati. Kataa Yusuf Nasri Mainge, Michael Ovelo
Hey, nice chip from Ovella Ochieng. This is a brilliant player.
tafuta Gideon Victor Okello ameusoma
You see, he's trying to beat his man and just chips it above him.
Saka
That is Zinedine Zidane kind of things.
Gideon Nashon Wekesa naipata Richard Omondi kwake Dennis Koyo Maruti Disemba Dise Kisaka Singine Mnakosa Wekesa mali inarudi kwao na benki Mali kwake Nashon Wekesa Lucky Boy Richard Omondi Alfred kosa Jacob Daniel Okello
0-0.
Alifika
What was that? Hey, that's a handball.
Gideon Otieno yule alikuwa anapiga nafasi Richard Omondi hajawa siku bora, naye pia hii leo nguvu yake kubwa ya kukusanya zile second ball bado mpaka sasa hajafanikiwa Richard Omondi.
That was supposed to be given for a handball. Ah, yeah. Twende.
Gideon Otieno Omondi hapa
Hey, that was a good hustle.
amecheza madhambi
Good hustling. KCB with the subs.
Francis Kahata
Who are these? Francis Kahata comes on.
Lakini Disemba Dise Kisaka anakwenda kupumzishwa.
Kisaka out.
Nafasi yake imechukuliwa na Fortune Idris Omoto Idi.
Kahata in. Omoto comes on. For who? I didn't see who went out for Omoto. But Francis Kahata comes on.
Francis Kahata amechukua nafasi yake
We hope that he'll control that midfield well with the captain, of course, Humphrey Mieno.
amekuwa na mchezo kwa nafasi, lakini ameshindwa kuweza kuzitumia. Nimuulize Charles Onyango kuwa athari ya move ile kupigwa kutoka kwa maeneo kwenye joto kuja kwenye baridi kuweza
Throwing KCB.
Bado ndio mwanzo tu anatajipata, huenda ikawa ni siku ya kwanza hajafanya nao mazoezi sana vijana wa KCB, lakini pindi tu fanya nao mazoezi, pindi tu wanavyoingiana kwenye mfumo, basi itawafaa vijana wa KCB.
I am Mieno. Kahata, first touch.
Umeona amefanya mageuzi Francis Kahata atakuwa na tokea upande wa kulia kisha anakaa chini, lakini Fortune Moto anacheza kati.
He has been training with KCB. I think this is his debut.
Naye Richard Omondi sasa ameelekea kushoto kule, manake ametoka mawinga
This is his debut. He just signed for KCB in this January transfer window.
Sasa wameingia viungo kiasili kabisa wa kati Francis Kahata na Fortune Idriso.
Inapigwa 1-2 Michael Ochieng.
Hey, Ovelo Ochieng. Ish. He went for goal. It's a corner. That's a power shot from the number 7.
Kweli yaani unajua tu kuwa anakimbia papo hapo, lakini bado anapita.
Hey, Ovelo Ochieng.
Chefa Taki ambalo Munyasa tayari kuweza kulipangua pale pale mpira uende nje. Sema muda ni mwingi hapa, huenda akafanya kile alichofanya pale Dandora katika mchezo dhidi ya Kogalo Gor Mahia, ambapo alipiga goli
Aya, corner.
la kuleta balaa. Anayepiga ni yeye Michael Ovelo Ochieng.
Ovelo Ochieng in the corner.
Cup.
Floats one in.
Watafuna somo likiendelea. Balaa. Sabunya
Well defended.
mali inafikia Michael Ovelo Ochieng, inaletwa ndani huku
And Nairobi United.
Otieno Onyango naileta ndani huku, napambana Sabunya, kichwa kile
Ish. That's a powerful header, but it was caught by the keeper.
chake kile
KCB start from the back. Cross. One in the midfield by, who is that?
Shanti
Kahata now with the ball.
Francis Kahata Nyambura Nguki Chiko
Kahata, nice one. Nice vision.
Masudi Masudi mwenye mvua
Hey, that's a heavy pass.
Mali imepotea
Ever given someone a heavy pass that it bounces on their foot?
Nyasa Boniface Humphrey Mieno Ochieng
Hey, nice pass from the captain.
Brian Magare Mugire
Nairobi United on the move.
Machaka Momanyi itafuta Michael Ochieng Spencer
Ovella Ochieng. It's always dangerous with him. He can do something. He can cook something.
naileta ndani salama yake Boniface Mwangasa.
Nice cross, but keeper takes it. Still 0-1. 71 minutes gone.
Sasa wamejaza kiungo KCB
Aya, nice floated ball. Well defended by Nairobi United.
kazi kubwa, manake wapo wengi eneo la kati.
Metoa uchafu.
Ukiangalia viungo wale wa KCB watakuwa viungo watatu tofauti na wale wawili tu wa chini wa Nai Boys, kwa maana Brian Magare na Roy Okalo Otieno.
Mieno ameituliza. Nice one. Hey, nice one. Nice one to Ovella. Machaka. Hizo ni gani?
Mali imezimwa na Amaton Sabunya. Sasa upande wa pili anao Richard Omondi Dibala
Aya. Why are you crossing this?
Francis Kahiru Mwihaki
Kahiro?
Soma Kefa
Why are you crossing when you're not under any kind of pressure?
nyota wa zamani wa Kariobangi Sharks sasa mali hivyo Fadhili Masudi mwenye mvua
Humphrey Mieno. Offside.
kuonekana alichokifanya Francis Kahiru Mwihaki, alimsukuma Lennox Ogutu.
Na baada ya kutangulia na goli lao, umeona kasi ambao anatumia yake Michael Ovella Ochieng kulia kule. Iwapo atapiga cutback moja safi, huenda wakafaidika na goli, lakini pia huenda akileta cross basi watafaidika na goli. Lakini Gideon Omondi kiasilia sio kwamba ni mshambuliaji, unaona runs zake, anashuka chini, anakuwa kama kiungo.
Nyingi watazitengeneza Nairobi United kutoka kwake Duncan Odhiambo Oluoch, lakini pia kutoka
I have not seen any score predictions to help the gamblers in the chat.
Cheng, kisha Gideon Omondi na Enoch Momanyi Macha kutoka ndani ya 18 kumalizia cross zile kutoka pembeni.
Ama vipi chat?
Yupo chini Enoch Machaka Momanyi. Na upande wa pili Duncan Odhiambo Oluoch ameonekana kuwa ameotea kwenda kukanyagwa vidole, alifyogwa wakati ambapo ameucheza mpira, amenyanyuliwa Enoch Machaka Momanyi na yupo sawa.
Machaka.
Kakake Clinton Machaka ambaye sasa hivi anajamikia klabu ya Kariobangi Sharks, ambao alikuwa na matumaini ya kuweza kupata sajili yake John Mark Makwata, lakini Makwata naye ameishia kuweka wino wa karatasi kwa faida ya Mathare United. Hapo you blink you lose, you snooze you lose. Biashara mapema, kizubaa tu, mchezaji anaporwa mapema. Salim Ali anatoa maelekezo kwake Duncan Odhiambo Oluoch, naye Gideon
Ilikuwa ni pasi ya kwanza yake Kefa Aswani, akaigusa tu akaiachia Shami Mwinyi Kibwana.
Kefa Aswani is also quite a veteran in Kenyan football.
Aliona kuna run Chumala ambaye tayari alikuwa mbele ya mlinzi wa pembeni Fadhili Masud, akaachia fataki ambaye ikaishia kujaa kambani. Januari ameanza
KCB started off with some youngsters, but then again they got who?
shooting yake imekuwa ni ya uhakika kabisa, finishing yake imekuwa ni bora kabisa mpaka Odhiambo Oluoch.
Humphrey Mieno. Now they have Kefa Aswani, and then now they also have added who? Francis Kahata. Nini Juni kianza walikuwa title contenders, the way they started well.
Luka Ali yupo sawa.
Walianza fiti sana. Aya, KCB ndio hao. Nairobi United wamepura. Wameipura out. If you're joining ni 0-1,
Masud Wekesa,
0 KCB, 1 Nairobi United. Getting into the 76th minute.
Tata Brian Magare Mokire, Fadhili Masudi Mwinyimvua,
Victor sahi mahali yako anaomba tu KCB wafunge. Saturday tuta
Ochieng inapigwa pass kati na kati kumtafuta Odhiambo Oluoch, imesomwa.
stream ya nini ya tutafanya watch along ya Shabana na Sofapaka and then FC Leopard ni FC Leopards, FC Leopards na APS Bomet. On Sunday I know Tusker wana face up na Kenya Police. At the same time, that will be a very very good match. At the same time Gor Mahia watakuwa wanacheza na Mara Sugar. So we will make a decision ni gani tutafanya.
Mabadiliko mawili yanakwenda kushuhudiwa sasa, anakwenda kutolewa goal scorer Duncan Odhiambo Oluoch.
Goli tamu lake Duncan Odhiambo Oluoch Omala aliuficha licha ya kuwa dive Boniface Munyasa hakuweza kufikia power na precision yake Duncan Odhiambo Oluoch Omala, ambaye finishing yake imekuwa bora kwa sasa kuelekea pembeni na kuinvert ndani na kuachia fataki.
Duncan Odhiambo Oluoch Omala amepewa sub, hata Machaka ametoka.
Ya Enoch Momanyi.
Duncan Omala the scorer ametoka. 77 minutes gone.
Goal kick KCB.
Kutokea
Itabidi wameitafuta sana. Mieno. Kuna maveteran hapo hivi kwa midfield. Who's that?
Fortune Idris Omoto Humphrey
Aya, back to Mieno. Mieno, wanacheza 1-2 hapo hivi katikati Kahata. Nice one.
experience kweli kweli Francis Kahata.
Ish. Msee ameachwa kwa floor. Ah. Alafu sasa huwa anaharibu ball yenye imepikwa vizuri.
Charles Moses wanaipata mali tena
Aya, KCB bado. Nice one.
namwachia ameisoma pass tafuta Francis Kahiro.
Nice cross. Imetolewa. Throw in KCB. I think watarusha ndefu. Na siku hizi throwing zinakaa ni kaa ni corner. Mpaka they have designated throwers. Hajaenda refu. Aya, bado back to KCB. Nice through ball. Corner. Mohamed ame deflect out. It's a corner.
Cross ya Nation Wekesa kunajaribu kuondoa Kefa Wanjala Aswani ishia kutoka wakatumia nafasi hizi mipira ya kurushwa, lakini pia kona hizi wanapiga
Aya, acha tuone if this corner will amount to anything.
na inswinger hizi huwa zinawatatiza sana walinda lango,
Nation Wekesa
Headed out. Wamesukumana. Kona ingine.
kona tena
Another corner for KCB, that is.
kwa haraka Masudi
Wameanza ndogo. Floated in, headed out. Itakuwa throwing Nairobi United. Yeah. Sahi ni fighting for dear life. 80 minutes gone. KCB 0, Nairobi United 1.
na wameweza kumanage mchezo kipindi hiki cha pili. Nairobi United ukiangalia wameshambulia kwa zamu, lakini pia wamezuia cross, ameenda juu. Lameck Soboto pia ameweza kuzuia pacha wake John Otieno.
Aya, Humphrey Mieno katikati. Nice vision.
Ameweza kuleta Charles Swahili
But sasa mwenye amepasiwa ball sasa ameipoteza.
pia
Sometimes it's annoying when someone cooks the ball very well, alafu mse mwenye amepatiwa ana waste.
cheza na mtu Charles
Eish. That's very strong foul. Nairobi United with a promising chance.
Tanzania kwa faida yake Charles Waidi Moses akirejea Uganda, lakini Fadhili Masudi Mwinyifu akirejea Tanzania, alimchekecha na kumchekechua Tayari sasa koma na mkono wake Fadhili Masudi ana kazi sasa kuweza kukaba dakika za jioni, ikiwa yeye tayari ametumika dakika 80 na mwenzake ndo bado yupo fresh, miguu bado mibichi. Michael Mofula Ochieng
Aya, pia Mathare United wali announce signing ya John Mark Makwata from Bandari.
wake Boniface wote wanatengeza
Aya, cha tuone hii chance itakuwaje kama watu watautilize.
jua kuweza kutua unajua linawakuja moja kwa moja kwenye macho.
Aya, Ovella Ochieng floats one inch. Hey, Ovella Ochieng. Free kick direct. Ish. 2-0.
Lazima
2-0. Nairobi United 2, KCB nil.
kweli kweli
Get in. Get in. Ish. Ah, fantastic free kick. Fantastic free kick. Let me see if there was a blunder from the goalkeeper, because I thought maybe Ovella Ochieng ataekea wase wapige hedi.
mimi hajua ushike
He went direct.
akaushika na hewa akauacha mpira
Wacha tuone.
kwenye mikono yake.
Allah.
Hapa alikuwa na punch
Na ameifinya tu hapo penye like kwa hiyo post. You see, like venye unaweza kuwa umesimama alafu umeacha The bigger part of the post ile side. Sasa hii ndogo yenye imebaki, kipa amesimama hapa and then Ovella Ochieng ameifinya tu hapa kwa hii spot yake ndogo. Ish. Nice free kick. Nice goal. Ovella Ochieng. Nairobi United 2, KCB 0, 83 minutes gone.
Lakini kwa goli gumu Charles Onyango.
Boniface Munyasa kweli, lakini alitaka kupangua, dhani maamuzi yake.
Ah, KCB. You see now you'll start regretting the chances zenye walikuwa na miss first half.
Yake Michael Ovella.
Ona ulivyochapishiwa picha.
Kahata naangusha moja.
Picha ya kocha wa walinda lango wa KCB Samuel Koko.
Ameanza na kipa 19. Hey, that was a good goal by Ovella Ochieng. Ah,
Post yake pengine ana udhaifu eneo lake la
Ah. What did you think the outcome of the game would be? It's 0-2. KCB 0, Nairobi United 2, 84 minutes gone. Foul. Is it foul or an offside? I think it's foul on Nairobi United. That was a push. It's a bad push. KCB are the home team, but it's like they are away. I don't think they have fans here in this stadium.
Nyumbani watu wanapigika.
Maana kuja na bisho anamfungulia mwenyewe anakokota na anatoka kweupe.
Mwenye nguvu mpishi tu. Sibishane.
Aya, KCB 19.
Bali yaishe bwana.
Haya, yataisha tu. Dakika 5 yaishe.
Throw in.
KCB wanapata pigo ikiwa itakuwa wanapoteza mechi yao ya sita, ili kwa Nairobi United wanasogea sogea na alama itakuwa sasa wanazidi Iwapo wataondoka na ushindi siku ya leo.
85 minutes gone.
Kumbuka anaongoza Kogalo Gor Mahia na alama 30 pamoja na FC Leopards. Dakika 35, magoli mawili kwa Nairobi United bila kwa upande wa KCB. Michael Ovella Ochieng. Natizama nafasi ya kupenyea pasi na Peter Van Gideon. Jaribu kuondoa. Francis Kahata Nyambura Mkukijiko. Victor Okello kwake Nashon Wekesa. Charles Waibu anasema aliwatesa Nairobi United sana, akaona bora wamsajili.
Kweli aliwahangaisha mikondo yote miwili pale Uganda, lakini pia ndani ya uga wa Nyayo, mechi ambayo walichezea sare 1-1. Na Duncan Odhiambo Oluoch Omar dakika za mwisho mwisho aliweza kuweka mambo kuwa sawa kabisa na goli la nyumbani kuweka mambo kuwa 1-1. Wamewasajili wachezaji kutoka timu ile ya NEC FC. Umeona pia Mustafa ambaye leo yupo bench, baadhi ya wachezaji ambao wamejiunga nao.
Anasema ni Mustafa Chiza.
Aya.
Nakwambia Chiza bana, watu wa Kampala wanasema ile K inakuwa cha.
Oh.
Inakuwa sisi tutatazama, tutatamka tu Kiza.
Kwa hivyo kama unakula kuku
Aya, KCB wanaangusha moja ndani. Aya, nje. Huyo nani angefikia? Omoto.
Kama uko Kampala ama Nairobi?
Kama uko Nairobi.
Nairobi. Kuku kuku tu.
Okay. Ah, unajua lugha zinatofautisha, ndio maana mara nyingi anapokuja watu kutoka mataifa mbalimbali, kuna majina unaweza ukasoma mtu akwambia sio hivyo, wewe umesema ni Adukwao ama Adukwa, anakwambia ni Edukwao. Sasa hivi ana mwenzake Ebeneza Ebeneza.
Sasa wawili.
Na vile kuna Charles Momanyi na kuna Elijah Momanyi.
Humphrey Mieno with a throw in.
Na mwingine
87 minutes gone.
Victor Okello Odhiambo.
Nairobi United 2.
Lakini pia Steve Biko Mono Mani sajili mpya yupo ndani kwa upande wa Nairobi United kitokea Kariobangi Sharks. Itakwenda kufaidi kona leo, mechi yote wanaoshika inateleza kama imepakwa mafuta. Naletwa ndani mrefu huko, megusa nani wa mwisho, inakuwa ni kona.
Faidi Francis Kahata Nyambura ambaye kwa wengi wamesema wamestaafu mpira, mara ghafla bivu pap mwana benki.
Sema kuwa anaigiza upande wa pili, lakini bado alikuwa anaendeleza mazoezi, fundi huyu.
Francis Kahata Nyambura analeta ndani, Ernest Mohamed anaganda nao na kushuka nao chini.
Mohamed anachukua alafu analala.
Lala ashaushika mpira, yani alale sasa.
Time ya time wasting sasa.
Francis Kahata Nyambura, nyota wa zamani wa Simba Sports Club Nyama, lakini pia Sidama Coffee ya pale Ethiopia.
Hesabu yake Boniface Munyasa pale pale near post, alitoka na mikono yote miwili, mpira ukampita tu.
Amepiga pale pale ni kule Mombasa inaitwa kavu, amepiga kavu pale pale hapo na mbio.
Nzuri kwa hizo
Ndio jaribu zile ukiwa kijana.
kitambo, lakini
Kako mambo
Tunasema amepiga kavu. Kavu ilikuwanga ni hewa ya nyuma. Kulikuwanga na nyume na kavu. So nyume ni yenye unashika chini na mkono.
ujanani, lakini ujana ni moshi.
Kweli ujana ni moshi. Humphrey Mieno kushika mguu, ujana ni moshi kweli. Utumie ujana wako kwa uzuri kabisa kabla hujafika kwenye uzee, na vitu utavitamani ukiwa mzee huviwezi ukiwa kijana. Duncan Omala, unapoa picha ya Humphrey Mieno alafu unapoa Duncan Omala, yani watu ambao walidumu na wanaokuja kwa sasa. Duncan Odhiambo Oluoch, kakake Benson Ochieng Omala ambaye kule Cambodia nao pia amechana staki tena.
KCB pressing.
Mara nyingi mpira sio kama mahusiano ati kuna kulazimishana. Tufaani tena unachana mkataba, ila mtu ashike njia yake, lazima baadaye.
Humphrey Mieno ndo amefauliwa. 4 minutes of added time.
Dakika 90 za kumaliza pambano la siku ya leo.
90 minutes zimeisha, 0-2.
Charles, kwani lazima?
Sio lazima, wakati fulani yaishi tu, hata kwenye mahusiano pia.
Humphrey Mieno ana mataji matatu chini ya jina lake ya ligi kuu Kenya. Francis Kahata Nyambura atafanya alichokifanya Michael Ovela Ochieng. Ni mzuri sana, alikuwa akipiga mpira ya mfu.
Kahata
Mpira uende wapi? Kukijibu basi.
to drop in the dead ball. Let's see.
Francis Kahata Nyambura,
Ah, mbaya sana. Piga ya chini.
Dennis Kweu Maruti anapata, inapigwa ndani. Amaton Sabunya na Babatiza ametafuta Charles Moses Waibi, yupo na Ovela, alichelewa kuachilia mpira. Fadhili Masudi mwenye mfua this time akasema uendi mahali, akamkatia tamaa, akamtamausha baki hapa, baki. Engineer huyo anaitwa Engineer Charles Waibi, yupo uzuri, kuna maisha baada ya mpira. Yeye ameamua acha akasome na ni engineer Charles Onyango, mtangazaji pembeni, anaruka makafu, anapiga masomersault, sio acrobatics. Humphrey Mieno
Eh,
fanya nini? Ilikuwa ni nzuri kwao KCB, lakini labda huenda ikawa amepotea.
nje. It was laid on the plate for him but hajaitumia vizuri.
Sipo
There's something terribly wrong with my connection.
wageni kabisa, lakini wachezaji wao wengi wana uzoefu wa ligi kuu Kenya, wakiwa wamecheza klabu mbalimbali.
I hope we are back.
Mali anaikana Steve Biko Mwamba,
Welcome back, chat.
Moto Didi Richard.
Swani Wanjala, Gideon Otieno Omondi amekabwa na wachezaji wawili wa KCB. Huyo Maruti anacheza kama na pia anatoa maelekezo.
90, we are headed into the 94th minute.
Mchezo leo mchezo kiungwana kabisa, hakujaonekana kadi ya njano yoyote, ishara kuwa ni wachezaji waliokuwa na nidhamu ama mchezaji alikuwa hauko na contact kubwa.
Sijashuhudia contact kubwa tofauti tu na ile ya Fadhili Masud mwenye mvua ambaye ilishia kuwa
94 minutes gone. We're just waiting on the referee to end the game.
kabisa.
KCB 0, Nairobi United 0.
Hatujashuhudia zile fouls kutoka wachezaji wote hao.
Fadhili Masudi mwenye mvua kichwa cha Peter Otieno Onyango.
Drops one in, headed out. It's going to be a corner. Probably this is the last chance for KCB to come up with anything. Last and final chance. In swinger.
Nashon Wekesa natoka Ernest Mohamed, wanaipambania Francis Kalele anakosa maelewano.
Shoot.
Victor Okello amerusha tena kwake Nashon Wekesa.
I try another deliver, another one in.
Nashon Wekesa anaileta ndani, imetoka nje ya uwanja.
Too much. I think on the goal kick, I think that game will end. Just waiting on the referee to end things. Just waiting for the referee to end things.
Sasa kwenda zimesalia ushindi, wataupata ushindi wa saba Nairobi United msimu huu, inaongeza mechi yao ya sita msimu huu KCB.
Let's see if Mohamed hits this goal kick, if it ends.
Bado labda ndoto ipo hai kwa timu zote mbili za lakini Silas Moti
Game over. Game over. KCB lose at home to Nairobi United 0 for 2. 0 for 2. 0 to 2. I don't know what's the right way to place it, but KCB walk out with nothing. No points, no goals whatsoever. So Nairobi United ensure that they are continuing to rise in the ranks. I don't know where this now places them, because they were what? Let's see. Let's try and find out. Nairobi United were placed 11th on 23 points. So they rise above KCB, who were placed 7th on 22 points. So now Nairobi United has 23 points. Yeah, and how many goals? Goal difference rises to +3. They were at +1, now it's +3. One goal also above so sixth, not sixth, now eighth placed KCB right now, who are on a +2 goal difference. So that's that. KCB lose this one. Of course, they are coming. They are losing off the back of also the head coach not being on the touchline for valid reasons, of course. Robert Matano lost his wife earlier on today, and so he's in mourning, and we pray that his wife rests in eternal peace, and that even Coach Robert Matano may also be comforted, that the entire fraternity at KCB Football Club to be comforted, and even just the coaching fraternity and the football fraternity in Kenya who are in mourning. We pray that you'll be comforted. So receive our commiserations from Fans Fireball. When we get to the game, KCB controlled proceedings in the first half. They had some really nice chances, some of which you'd argue that a clinical player would have buried those chances, and KCB would have been leading like 3-1, or probably even not even 3-1, let's say 4-2, because even Nairobi United missed a golden chance in the first half. So there was even one through ball. I don't know who it was, but it was coming from, was it from Mieno? Was it coming from Mieno? I remember that play.
He just had to shoot, and either shoot or pass it to his teammate to place it in. But then again, he missed the ball and tripped himself and fell on the ground. So that was not a good showing from him. So they missed their chances. But then again, in the 45th minute, in added time actually, of the first half, Duncan Odhiambo Omala buries in an exquisite screamer. That was a screamer, an exquisite screamer on the roof of the net. 1-0 Nairobi United. And as the stream was going on, I was mentioning that KCB will regret the chances that they have gotten and did not utilize. So it was an absolute screamer. Nice goal from Duncan, putting Nairobi United ahead in that first half. Coming on to the second half, we were waiting for maybe anything to happen, if KCB would bounce back, but unfortunately, they did not. They didn't even have like clear-cut chances, like apart from one, but they didn't make chances as much as they did in the first half. So they allowed Nairobi United to control proceedings. And also maybe in the second half, Salim made changes to the Nairobi United squad, bringing in Ovella Ochieng, who I was wondering why he's on the bench, but he came and livened things up on the right-hand side. And then he got his opportunity in the 80th minute or thereabouts, to 80, 81 minutes thereabouts, and he buries an exquisite free kick from the left-hand side, hits it with his right and squeezes it past the goalkeeper and the post. It was a very, very tight space. 2-0 Nairobi United, and that was enough to secure all the points. In this matchup, you remember, this is where now the Ugandan trio that was signed to Nairobi United, all of them coming from NEC FC in Uganda. You have Sematimba, you have Mustafa Kizza, and you also have Charles Waibi, who were on the squad for this particular matchup. And I was waiting to see if they'll come on and see how they play. It was not quite a okay. It was a good match out for people like Mwinyi and someone like who, let's say Mwinyi. This other guy, what's his name? It's escaping my mind. Sometimes the harder you think, the more whatever you're thinking escapes your mind. So Nairobi United cruise and they climb up the log to 7th, 23 points, 7 points off of league leaders Gor Mahia and second placed FC Leopards. But they do have a game in hand. How many? This was their 14th match. So they have 2 games in hand. If they are to win both matches, then it places them, what, plus 6. It comes to 29, and that will be just a single point of the league leaders, and they'll be sniffing for whatever dreams that they had in terms of winning the league this season. It will be very much alive. Yeah, so otherwise that was an enjoyable match, and too bad it was played in the middle of the week, in the afternoon, I probably think in the evening because it was 4 p.m. Yeah, we hope to see you all in the weekend, and we hope that you will enjoy our subsequent streams and even for the videos that we are posting on our socials here on YouTube, on Instagram, on TikTok, on Facebook. Kindly subscribe, follow, and like our posts and comment, interact with us. Yeah, so that's all we have for you in this particular matchup. Until next time, bye-bye.